Fungamana na hiyo ni kuwa huduma za serikali zinapaswa kuendana na kodi ambayo Wakenya hulipa. Huu ndio mwito wa baadhi ya Wakenya wakiibua hisia mseto kufuatia semi za Rais William Ruto alipotetea mpango wa serikali wa Kenya Kwanza kuweka kodi zaidi kwa Wakenya. Ruto amefichua kuwa anakusudia kuongeza kiwango cha kodi nchini kutoka asilimia 14 hadi 16 ifikapo mwaka wa kifedha wa 2024 2025 na kufikia kiwango cha asilimia 20 hadi 22 ifikapo mwisho wa muhula wake ofisini. Mwege Williams na uketo wa taarifa hii.
Ni swala linaloibua hisia mseto, Wakenya wakiishtumu serikali kwa kupendekeza ushuru zaidi kutoka kwa mapato ya Wakenya bila kuonyesha utumizi bora wa kodi iliyokusanywa awali. Mswada wa fedha mwaka 2024 uliowasilishwa bungeni tarehe 13 mwezi huu unalenga kufanya marekebisho katika sheria ya mapato ya Kenya, sheria ya usimamizi wa fedha za umma, sheria ya nyumba za bei nafuu, sheria ya ulinzi wa data na nyinginezo kwa lengo la kuongeza ukusanyaji wa ushuru hadi asilimia 20.
Raising taxes and increasing taxes should also be tied to services. And people want to see what the government is doing with the taxes that are being contributed. And perhaps a good start would be how much taxes did we collect in the year so far, and how much of that, for example, is attributed to measures that were introduced through Finance Act 2023.
Wadau katika sekta ya biashara wanasema kuwa Wakenya wako tayari kulipa asilimia yoyote ya kodi ambayo serikali ingependekeza, lakini wanasisitiza kwamba usimamizi wa fedha za umma ni kikwazo kikubwa katika kuhamasisha ukusanyaji wa ushuru. Rais William Ruto akifichua kuwa serikali ya Kenya Kwanza inanuia kuongeza kiwango cha kodi kufikia asilimia 22 ifikapo mwaka wa 2027.
Take from one hand by giving the good incentive from in the pay as you earn and then taking it back out when it comes to introduction of VAT even on bread, VAT on financial services.
You're getting relief on one hand, but it seems you're being subjected to higher taxes on another.
Lalama hizi zikisababishwa na mapendekezo ya utozaji kodi zaidi, ila Rais Ruto Jumanne katika Ikulu alisisitiza licha ya kuwa kutakuwa na ugumu na Wakenya kulalamika, matunda ya ushuru itaathirika hivi karibuni, ila wadau wakimtaka rais kutilia maanani umuhimu wa kuwa na usawa kati ya ushuru na ukuzaji uchumi wa taifa.
That you should not bring to them a budget that we prepared in Nairobi. They want a budget that they have their voices in, especially on matters of water, matters of agriculture, matters of roads, matters of rural electricity.
The most important thing that we want, how we can improve even the roads so that we can access so many places in Homa Bay town.
Mwigi William, TV47.